Francis na Simon ni wakulima na wafugaji eneo la Juja. Basi hii leo basi letu liliabiri na kutua nanga katika eneo hili la Juja, haswa Juja Farm. Nao wakatufunza jinsi ya kukuza nyasi aina ya Super Napier Pakchong 1. Karibu shambani ujione.
Kati ya chakula kizuri kwa mifugo kama vile mbuzi na ng'ombe haswa za maziwa barani Afrika, kwani huweza kukua kwa kutumia kiwango kidogo cha maji na madini, hivyo kufaa maeneo kame pia.
Ni shambani kwetu ambapo tunakuza aina tofauti tofauti za nyasi, na haswa sisi ni wafugaji wa kondoo, mbuzi, sungura, na pia tunapenda upanzi wa miti na pia kuweza kusaidia wakulima wenzetu.
Ukuzi wao wa nyasi ulianza kitambo kidogo tangu Mbugua na kakake wakiwa wadogo. Hapo awali walikuwa wafugaji wa mbuzi na ng'ombe na waliona jinsi kupata chakula cha mifugo wao ilikuwa kibarua kweli.
Na vile tulikuwa tunafuga, jambo la kwanza tuliloona linasumbua sana ni tulikuwa tunabidi tunaenda tunatafuta nyasi kwa majirani, na hiyo nyasi ya kutafuta kila wakati haikuwa ya kuleta raha, kwa sababu haswa unakimbizwa ama hata unakosa ile nyasi ambayo inafaa. Na pia hatukuwa tunaweza kupata chakula ya mifugo kwa kila wakati throughout the year. Unapata kuna nyasi tu wakati ambao kuna mvua. After that unapata hakuna chakula hata moja, na inabidi mwape mifugo zile nyasi ambazo zinapatikana kama hizi banana stalks ambazo hazina nutritional value mzuri kwa mifugo, na ng'ombe wanaendelea kudhoofika. Ndio tukaweza kuzindua na tukaweza kujua kweli kama sisi tunataka kuwa wakulima ambao wanajua kweli kile wanachofanya, jambo la kwanza ni kutafuta nyasi ambazo tutaweza kuwa nazo throughout the year, na pia nyasi ambazo ziko na manufaa kwa mifugo yetu.
Basi ndio maana walipoamua kuvulia nguo kilimo na ufugaji kisawasawa, waliamua kupanda aina mbalimbali za nyasi, haswa nyasi hizi za napier.
Aina ya kwanza ya nyasi ambayo tuko nazo ni napier grasses. Tuko pia na nyasi zinaitwa Brachiaria. Tuko na aina ingine ya nyasi ambayo inaitwa Siambaza grass ama Mombasa grass. Tuko pia na nyasi ambayo inaitwa Makueni grass. Na pia tuko na nyasi aina ya napier grass ambazo tuko nazo, tuko na aina kama 10 kwa shamba yetu. Tuko na ile ambayo inaitwa Giant Napier grass, tuko na ingine inaitwa Kakamega 1, Kakamega 2, tuko na aina ya South Africa variety Ouma, na pia tuko na aina ya Banner grass na pia French Cameron. Lakini kwa ile ambayo ni mpya zaidi ambayo tuko nayo na tumeweza kuikuza kwa zaidi na ambayo tunaona kweli itafaa sana wafugaji wa Kenya ni ambayo inaitwa Super Napier Pakchong 1, ambayo tuliweza kuikuza huku shambani kuanzia mwaka wa 2018 na tukakuwa wa kwanza kabisa Kenya kuwa na hii nyasi, na tunafurahia sana kwa yale manufaa ambayo wakulima na haswa sisi wenyewe tumeweza kupata kutokana na ukulima huu wa hizi nyasi tofauti tofauti.
Super Napier Pakchong 1 ni aina ya nyasi ambayo imezalishwa kutoka kwa mtama na nyasi ya napier. Tofauti ya napier hii na zile napier zingine ni nyingi sana.
Hii nyasi iko na manufaa mengi sana, ama tofauti zake ni nyingi sana ukilinganisha na zile zingine. Kwanza ni vile tumesema imezalishwa, so ni yenyewe ni cross, so it's a superior grass, yeah? Hiyo crossing inaifanya ikuwe na what we call crude protein content inaongezeka ama inakuwa maradufu, inakuwa double between 16 to 18% crude protein. Nyasi za kawaida napier grasses unapata ziko na Crude protein content ya 7 to 9% under similar conditions. Ukiziweka kwa conditions similar, Super Napier itakupa crude protein content ya 16 to 18% na hizi za kawaida zitakupa 7 to 9%. Kumaanisha mifugo wako wakikula hiyo nyasi watapata kukupa mazao zaidi, either wale wanyama ama wale wa maziwa. Jambo la pili, hii nyasi haina zile zinaitwa pricky hairs, zile nywele nywele za napier grass ambao zinadunga. Hiyo ni kumaanisha haina allergies, kwa sababu hizo pollen zinapea watu wengi allergies, ya? Wakati unaenda kukata ndio uweze kulisha mifugo, ukibeba unaanza kuji, yeah, inakuwasha sana na inagwara. So hii haina hiyo, na pia inasaidia pia mifugo kuweza kufurahia wanapokula, kwa sababu pia hawakui irritated kwa ulimi. Jambo lingine, hii nyasi inakuwa kwa haraka mno. Kama vile unavyoona nyuma yangu, nyasi hii inafikisha kiwango, inavunwa ukipanda mara ya kwanza kutoka kwa cutting ile stem ya napier grass, itafikisha muda wa siku 75 hadi siku 90 ndio uweze kuvuna mara ya kwanza. Kisha baada ya hapo, kwa sababu ishashika, ishakuwa established, itachukua muda mchache ambao ni mwezi moja, that is siku 30 hadi siku 45 uweze kuvuna tena. Kumaanisha kwa mwaka unavuna mara 7 ama 8, ambao ni itakupa ambao ni jambo nzuri sana, kwa sababu nyasi za kawaida ukiangalia zile wakati ambao unaweza vuna zaidi kwa mwaka ni mara 3 ama 4. Hiyo ambao unavuna mara 7 8 inamaanisha inakuwa kwa haraka, hiyo kukua kwa haraka. Kisha kwa sababu ya ile kukua haraka inaweza kukupa production mingi sana. Kwa mwaka moja ukiwa umepanda kwa ekari moja unapata mavuno ya tani 200, 200 tons in 1 acre.
Nyasi hii pia ina water soluble carbohydrates. Hii ni kumaanisha ina sukari ndani, hivyo unaweza kuitumia kutengeza silage bila ya kuongeza molasses na kuwa na chakula cha kutumiwa siku za ukame kwa muda mrefu.
Ukiwa na hii nyasi na uko na shamba kidogo, kwa sababu ya production yake, tuseme wakulima wengi shamba size ya shamba nchini kwetu imeendelea ikipungua, yeah? So itafaa wale wakulima sana ambao wanataka kuweka ng'ombe na wako na shamba kidogo, sababu itakupea mazao mingi na utaweza kuweka mifugo wengi kwa shamba eka kama ni kidogo, quarter ama an eighth of an acre. Kumaanisha yale mazao nimesema ya 200 tons kwa mwaka kwa ekari moja, inamaanisha unaweza weka ng'ombe 13 hadi 15 comfortably na watapata chakula cha kukula bila kusumbuka hata kidogo. Na pia hii nyasi because of the high protein content ya 16 to 18% itaweza kukusaidia kuweza kupunguza ile malisho ya concentrates ama supplements ambayo unaweza kulisha, unapea ng'ombe wako ama mbuzi wako ama sungura wako kila wakati. Ikikupa hiyo saving kama ni ya dairy meal as a concentrate, na vile tunajua nchi yetu chakula za mifugo sana sana hizi concentrates zimekuwa zikipanda bei kila wakati kwa sababu ya ukosefu na pia kwa sababu ya global economic factors or activities, unapata kwamba utaweza kulisha mifugo wako on a high nutritious fodder at a cheaper cost, na utaweza pia kusave on the concentrates zile ambazo unalisha ng'ombe. Niko na uhakika ukiweza kulisha ng'ombe wako na Super Napier wataongeza maziwa na hauta, kama ni ile kiwango ya dairy meal, kama ni ng'ombe wako na umpe dairy meal kilo 8 ama kilo 10, utampa kidogo tu na ataweza kuweza kufikisha kile kiwango cha maziwa ambacho angetoa kama hangekula, angetoa kama hangekula dairy meal ambayo angekula kama hangekula dairy meal. Yeah.
Iwapo ng'ombe wako watumia nyasi hii ya Super Napier, basi wataongeza idadi yao ya maziwa na pia kiwango cha dairy meal unachompa kitapungua pia. Nyasi hii pia haisumbuliwi na magonjwa sugu ya napier.
Tumekuwa tukikuza hii nyasi kwa sasa miaka karibu 5 kuanzia mwaka wa 2018, 2018 November. Na kwa utafiti wetu hatujaona any instance ya ugonjwa wowote ama pest or diseases. Sana sana Kenya na napier grasses zinaafektiwa na two types of diseases ambayo ni head smut disease, ile kichwa inatoa kichwa ambayo inaanza kuwa black, eh? Head smut disease, eh? Na pia kuna ile ingine stunting disease ya napier grass, yenyewe inaanza kuwa yellowish, kisha inaenda hivyo inaisha.
Super Napier hatujaona ugonjwa wowote ama wadudu wowote ambao wanaiathiri. Na kwa hivyo tunaona hata zile sehemu ambao wamekuwa na hiyo shida za head smut diseases ama stunting disease kama Western Kenya, pande za Homa Bay, Kisumu, Kakamega, Vihiga, wanaweza wakaadopt hii Super Napier na itaweza kuwafaa kweli.
Hivi sasa wao wanazingatia uuzaji wa cuttings za napier kwa ajili ya upanzi kwa wakulima. Hawauzi nyasi kwa wafugaji.
Kwa sasa hivi tuko na napier grass ekari karibu 6.5 ambayo tunauza kwa cuttings ama zile planting materials za napier grass. Tukiweza kuongeza napier grass ifike kiwango kizuri kama ekari 20 ama 30, kisha tutaanza kuprepare ready to sell fodder. But for now tunauza planting materials because yes, tukiwa wa kwanza kuintroduce hii nyasi Kenya, unajua watu wengi wanataka waweze kupanda ili waweze kukuza kwa shamba zao. So tukaona the focus yetu saa hizi ikuwe ni ile kuuza mbegu, ndio kila mkulima ama yule mtu yote anataka kuwa mfugaji nchini kwetu anaweza panda hata kama angalau ni kidogo, kisha uendelee kupanda na uendelee kuzalisha kwa shamba yako na pia upate hizi mbegu. Lakini tukiweza majaliwa, tukiweza fanikiwa, tunaweza endelea kuongeza, ndio tuweze kusupport wale wakulima ambao wanataka kufuga na ilhali wako maybe katika towns ama mijini na hawana shamba kubwa, ama wale kazi yao wanataka tu kulima lakini hawataki kushughulika na ukuzaji wa nyasi. So hilo pia ni hiyo ni target area yetu ambayo tunaendelea kuexplore, lakini kwa sasa tuko na cuttings za cuttings za Super Napier Pakchong 1.
Upanzi wa nyasi haswa aina hii ya Super Napier hauna changamoto nyingi. Ukitayarisha shamba lako vizuri na upande, hakuna kazi nyingine ya kupalilia, kwani nyasi yenyewe huua magugu, hivyo kuitunza ni rahisi.
Lakini kile ningehimiza ni tumesema hii nyasi ukipanda leo itadumu kwa shamba yako kwa miaka 7 ama 8, 7 to 8 years from now. Hiyo ni kumaanisha ukipanda sasa hivi tuko 2022, 20, by 2030 utakuwa na hii nyasi bado. Na vile miaka inaendelea kuongezeka, unapata kwa sababu ya kukua kwa nyasi haraka inamaliza zile minerals and vitamins zile ziko kwa, I mean the minerals zile ziko kwa mchanga. Vile tumeweza kusustain hii napier grass yetu ni kila wakati tukikata mara mbili ama tatu tuna top dress ama tunaweka ile farmyard manure ile ya mbuzi, well decomposed manure ya mbuzi na kondoo wetu. Yeah. Na ukiweza kuitunza vile, na pia jambo lingine ningetaka kuhimiza wakulima ni kitambo watu walikuwa wanapanda nyasi karibu kwa fence, kule kwa fence, yani hawatengi sehemu haswa kwa shamba ile kupanda nyasi. Unapata hiyo nyasi kwa sababu ya hiyo kivuli haifanyi vizuri, it's not growing continuously. Lakini itenga sehemu ambayo ni prime ya shamba yako, upande hii nyasi na itakufaidi. So usiende kupanda kule kwa along the fence ama trenches. Panda kwa main shamba, yes, na itaweza kukusaidia sana.
Tusiwe wakulima ambao tunategemea zile njia na mbinu za kitambo za kilimo na ufugaji ambazo wazazi na mababu zetu wamekuwa wakifanya. Tubadilikane na hali na miaka.
Tusiwe wakulima ambao tuna rely ama tunategemea zile njia za kitambo zile tulizaliwa tukazipata ili kuweza kufanya ukulima. Wacha tuweze kuadopt new innovations kama vile sisi tuliadopt hii innovation ya Super Napier, tukapanda hii nyasi tukiwa wa kwanza Kenya, na sasa wakulima sehemu nyingi za Kenya wanaweza kufurahia na utumizi wa hii nyasi. Nikitaja tu kwa ufupi, hii nyasi inafanya vizuri sana kama vile nimesema, in almost all the counties, kwa sababu sasa hivi tumepanda karibu 35 counties of the 48 counties in Kenya. Meru, Murang'a, Nyeri, Nairobi huku Kiambu, mahali tuko, Kajiado, Taita Taveta, Garissa, kule West Pokot, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nakuru County, Nyandarua, Laikipia. Inafanya vizuri katika kaunti mingi, na ningefurahi sana kama kila mkulima angeweza hata kama ako na sehemu fulani ambayo ako na zile chakula analisha, ajaribu Super Napier aone tofauti yake, of which najua ataona, alafu aiadopt kulingana na conditions za ukulima wake.
Iwapo utafuga mifugo na kuzingatia ukuzi wa mimea, faida tele kwako.
Kama ulivyosikia, nyasi hii aina ya Super Napier Pakchong 1 sio ngumu kuikuza, Isitoshe, mifugo wanapenda kuila kwa mno, kwani ina madini si haba, ikitia ndani protini ambayo ni muhimu kwa kilimo hiki cha mifugo. Basi mie nikimeza mate, usibanduke, tarejea punde na mengi zaidi. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kutizama Jukwaa Lako la Mkulima, jukwaa linalokufunza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Bado tukiendelea na ukuzi huu wa napier aina ya Super Pakchong 1. Ukitaka kukata cuttings kwa ajili ya upanzi, hakikisha kwamba zina macho mawili au ukipenda nodes mbili, kwani zote upandwa mchangani. Basi wacha tukuonyeshe jinsi ya kupanda ukitumia mbinu hii ya tumbukiza.
Hiyo ni I hope haina audio, si ndio? Hii ni short tu.
Iwapo unapanda kwa kutumia mbinu hii ya tumbukiza, hivi ndivyo utafanya. Wacha mkulima atuonyeshe.
Demonstrate jinsi ya kupanda Super Napier. Super Napier Pakchong 1 cuttings. Na cutting ndio hii inakaa hivi. Ukiangalia hapa kuna joint. This is called a node. So each cutting has two nodes. Yeah? Kila cutting iko na nodes mbili. Na ukiangalia pia iko na two nodes. So jinsi ya kupanda ni kwanza unahakikisha kwanza cutting iko, hizi nodes ziko hazijakatwa, ama kama kwa sababu hapa ndo kuna uhai, una make sure node iko na inakaa vizuri. Kisha ukifanya hivyo unaangalia pia hapa juu vile imekatwa. Kama hapo unaona tumekata, it's freshly cut and also sharply cut in such a way that hakuna yani haujainjure, you've not injured this node. Alafu tukifanya hivyo, hii sehemu tunapanda kuhusu, hii sehemu tumeitenga kupanda Super Napier tukitumia njia ya tumbukiza method. Tumbukiza method ni ile unachimba shimo ya fiti 2 upana, fiti 2 urefu na fiti 2 kwenda chini, 2 square feet. Na ukifanya hivyo kwa kila shimo unapanda cutting moja ama mbili. So jinsi ya kupanda ni ukichimba shimo vizuri unaweka mbolea ndoo moja. So tayari kuna mchanga hapa ambayo tumeweka ndoo moja, unaongeza mbolea ile well decomposed organic manure, alafu unachanganya vizuri sasa na mchanga. Sasa hii ni kuchanganya. Unaweza tumia panga, unaweza tumia jembe ama ikuwe very well done mixed. Mimi natumia panga, lakini ungekuwa na jembe pia ingekuwa sawa, ama ile shovel. So you mix it thoroughly. Sasa nafikiria iko sawa. Naona bado shimo yetu haijajaa kabisa. So usikuwe na wasiwasi hata isipojaa iko sawa. Kisha hii cutting iko namna hii. Unachukua unaweka moja ikiwa at a slanting angle, angle ya 45 degrees to the soil. This is vertical, this is 45 degrees to the ground. Ikiwa hivi unapanda namna hivi. Unapanda unafikisha hapo karibu hii node ya pili.
Hivyo. So kama hii cutting yetu tumepanda two nodes zikiwa chini ya mchanga. Two nodes. Moja iko chini na hii ingine iko karibu kufunikwa na mchanga. Kisha tunachukua cutting ya pili. Unaona hii tumepanda ikiwa namna hii. So hii ingine tunaweza panda ikiwa hii, tunaweza panda ikiwa hivyo. Tumepanda ikiwa hivyo. So huku kwetu black cotton soil, kama vile umeona, it's very sticky na when it is wet, na pia kukikauka it starts to crack kukikauka. So this is one of the difficult soils to work with, but tumeona Super Napier inafanya vizuri kwa huu mchanga wetu wa black cotton soils, na bora tu ikuwe well drained, isikuwe ile ambayo iko kwa mahali ambao kuko na water logging. Pia itafanya vizuri kwa soils za red soils na loamy soils zile ziko well drained. Kisha tukipanda hivyo tumemaliza. Sasa the next thing ambayo imebaki ni kuweka maji. Kwa sababu ukipanda it's recommended unaweka maji ndio kuhasten hiyo ama ndio kuwe na ule unyevunyevu. Umenotice maji imekuja na ndoo na namwaga very gently, yeah? Ndio nisiweze kuinterfere na ile mchanga ambayo iko ama kutoa ile mchanga ambayo tumeweka hapo kwa cutting, kwa sababu hoja ni shimo yote iweze kujaa maji. Sasa tumepanda Super Napier yetu.
Wakulima wengi na wafugaji wana tatizo la lishe bora ya mifugo yao. Ile inayopatikana pia iko na bei ya juu na kupanda kila kuchao. Nyasi za napier, iwapo utaipanda shambani mwako, itakuwa suluhisho.
Mimi ningefurahi sana kama kila mkulima ambaye yuko Kenya ama yule ambaye anatarajia kuwa mkulima wakati wowote ule, kama anaweza panda hii nyasi, aitunze na aweze kuiangalia kwa makini zaidi, itaweza kumpa manufaa mengi sana, kwa sababu ataweza kupata continuous production ya chakula throughout the year. Vile tulisema ni drought tolerant, yeah? Alafu pia utaweza kupata chakula ambayo iko highly nutritious. Yani ukicompare na hizi chakula zingine zote ambazo ziko huku zinapatikana, iko highly nutritious. Na pia napier grass haina management yake si mbaya sana ukiangalia yani vile inafanya compared na zile chakula zingine, inafanya vizuri sana, na ukiitunza wenye itakusaidia. Wakulima ambao wako very far areas kama northeastern, eastern parts of the country, kule pande za Central Meru ambao kuna mvua zaidi, Central Kenya, Rift Valley, Western, naweza wahimiza wapande hii nyasi kwa sababu napier grass on its own is a tropical grass. Ni nyasi ambayo inakuwa vizuri sana nchini kwetu Kenya. Na sasa ukiitunza kwa kuiwekea mbolea na ukuwe na nyasi ambayo inafaa, haswa Super Napier, ukulima wako utakuwa bora zaidi na utaona utaweza kupata mapato ya kukusaidia.
Umeona jinsi ya kuhakikisha kwamba cutting zako zinasalia kwa hali nzuri iwapo unazisafirisha ama unataka kuzihifadhi upande siku nyingine. Basi mfuko huu wa nailoni ni mzuri kwa kazi hiyo.